Asante sana Pastor Rash. Nashukuru sana, ninaona growth kubwa sana katika maisha yako na ninaona mahali ambapo Mungu anakupeleka. Keep it up na Bwana akupeleke pale katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie tena jirani yako, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja wanafunzi fulani wa Yesu Kristo walikuwa wanatembea, alafu wakakutana na mtu mmoja anaitwa Nathanael. Wakamwambia, tumemuona Yesu. Akasema, kweli mmemuona Yesu? Wakasema ndio. Akasema, nipelekeni kwake. Kwa hiyo wakamshika mkono Nathanael, wakampeleka kwa Yesu na wakatambulisha, huyu ndiye Yesu. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yako na katika safari ya maisha yako, unahitaji mahali fulani watu wengine wakushike mkono na kukutambulisha kwa watu wengine. Haleluya. Moja kati ya kazi ambayo wazazi wako wa kiroho watafanya, lakini watumishi wako wa kiroho watafanya, ni kukutambulisha katika territories nyingine ambazo hukuwahi kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Mungu ameendelea kunipa marafiki wengi, ameendelea kunikutanisha na watu wa muhimu sana. Nakumbuka baada ya kuwa nimekutana na Pastor Martin Guya, Pastor Martin Guya akanikutanisha na mtumishi wa Mungu Pastor Rash. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu Pastor Rash akapenda sana nitembelee nchi ya Kenya na kufanya huduma katika nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati fulani moyo wangu na mama ukasema ngoja twende katika nchi ya Kenya. Haleluya. Na tulipokwenda katika nchi ya Kenya, mtumishi huyu wa Mungu akawa daraja la kutufanya sisi tukutane na Pastor T. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku nilipokutana na Pastor T, moyo wangu ulimpenda. Haleluya. Kwanza niliona ni mtu anayefanya kama kitu ninachokifanya. Nilishukuru sana kuona kazi anayoifanya mahali pale. Nilishukuru neema ya Mungu iliyoko juu yake, the revelation, ufunuo wa kimungu ambao unatenda kazi katika maisha yake. Na nilijisikia ndani yangu nimepata rafiki, mtu ambaye naweza nikamtegemea na yeye akanitegemea. Bwana asifiwe sana. Nilisikia kwamba ninaweza nikapata mtu ambaye anaweza akaja akajenga katika kile ambacho mimi nafanya na mimi nikaenda kujenga katika kile anachokifanya. Maana katika ulimwengu tulionao sasa, moja kati ya shida kubwa ambayo tumeanza kuizungumza dakika chache zilizopita ni swala zima la mashindano. Na moja kati ya vitu ambavyo watumishi wa Mungu tunavyo katika nyakati za leo ni kujaribu kutaka kushindana na kuonyesha nani ni bora kuliko mwenzake. Lakini nilipofika kwa mtumishi huyu wa Mungu sikuiona hiyo competition. Niliona ni mahali ambapo ninaweza nikajenga. Na kwa mara ya kwanza nikapata opportunity ya kuhudumu katika nchi ya Kenya, katika jiji la Nairobi, katika moja ya huduma anazozifanya mahali pale. Na nilijisikia furaha. Timu yetu ya Praise ilipata nafasi ya kuhudumu. Na ninapozungumza sasa hivi nina mwaliko tena wa kurudi nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na timu ya Praise na mke wangu, ili kuhakikisha kwamba tunafanya tena kazi nyingine ya ufalme katika nchi hii ya Kenya. Huyu ni mtu ambaye amejaa Mungu. Nilipata nafasi ya kunitambulisha. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa sijawahi kutembelea Pastor T, unajua, hata siku moja katika kituo cha televisheni. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipata nafasi ya kutembelea kituo cha televisheni. Pastor Elizabeth akapata nafasi ya kuwa katika moja ya televisheni kubwa sana katika East Africa, KBC. Bwana asifiwe sana. Tukapata nafasi ya kuwa na kipindi mahali pale, nikapata nafasi ya kuzungumza pale na nikaona kazi kubwa anayoifanya mtumishi wa Mungu. Mungu amempa neema. Anaongoza moja ya vipindi muhimu sana kila siku za Jumamosi katika televisheni hii ya KBC. Anazungumza na wachungaji na watumishi wa Mungu na analeta uhai, analeta uzima katika nchi na kutoa direction. Ni moja kati ya wazazi ambao wanazaa na kulea. Unaona Rasha ameweza kukaa chini yake na amelelewa. Na katikati ya safari hii, mmoja kati ya watoto wangu, Pastor Thomas Miagila akaniambia, baba, nataka kwenda kusoma. Mungu akampa neema ya kusoma nchi ya Kenya. Na pastor, nikwambie, ngoja nikwambie siri ambayo nilikuwa sijakwambia. Bwana asifiwe sana. Na naomba niiseme leo. Siri hii ni Tom amerudi amekuwa.
Tom amerudi amekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona maisha yake unaona growth, unaona kuna ukuaji ambao Mungu ameuachilia ndani yake. Hii ni dalili kuonyesha kwa baba aliyekaa amekaa mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mmoja kati ya wachungaji ambao anazungumza na watumishi katika nchi ya Kenya, anawainua mioyo watumishi wa Kenya, na ni mmoja kati ya watu ambao Mungu anawatumia sasa hivi kuleta wimbi la uamsho katika nchi ya Kenya. Wanapata nafasi za kuzungumza na vijana na kuambia kile ambacho Mungu anataka kufanya katika taifa lao la Kenya. Niliona ni mtu ambaye Mungu anaweza akamtumia kuzungumza nasi katika nchi yetu ya Tanzania kwa habari ya kile ambacho Mungu anataka kukileta katika nchi yetu. Weka makofi yako pamoja kwa Bwana Yesu Kristo. Wakati ninapomleta mikononi mwetu na mbele zetu mtumishi wa Mungu Pastor T Mwangi ili aweze kulihudumu neno la Bwana. Karibu sana Pastor, na Mungu akubariki sana.
Haleluya. Microphone mbili, wacha nijue ni gani itanisort. Haleluya, hii iko sawa. Hii ilikuwa imeangaliwa. Bwana asifiwe sana. Watu wa Tanzania, Bwana asifiwe sana. Hiyo amen ya wachungaji wamechoka na sisi ndio tunaitisha Bwana asifiwe. Nasema wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Najua wakati Bishop alikuwa ananena nilikuwa nashindwa kama ni mimi anaongelea. Manake kuna mambo unaweza sikia lakini kwa maisha yako ni mambo ya kawaida. Lakini nataka kurudisha shukrani na kusema ya kwamba nahisi nimeheshimika kurudi ndani ya Moshi. Na pia nahisi nimeheshimika kuwa na wazazi ambao wanatuongoza katika mambo mengi. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Kristo alikuwa anataka kuingia katika mji wa Yerusalemu, hakuingia na punda moja. Ukisoma Mathayo inasema ya kwamba Jesus used the old donkey and the young donkey.
Yesu alitumia punda mzee kabisa na kijana.
And today this meeting has both donkeys.
Na leo mkutano huu una punda wote wa aina hiyo.
The Bible says, go and tell them the owner
Biblia inasema nenda na ukamwambie mwenye naye
that the master is in need of the donkeys.
kwamba Bwana ana haja naye huyo punda.
And the Bible says, he said, get the young donkey
Na Biblia inasema yule punda mdogo, kusanya punda mdogo na punda yule mzee.
and the old donkey. But there was a problem, because the Bible says, tell the owner,
Lakini kulikuwa na tatizo pale. Kwa sababu Biblia inasema mwambie mwenye naye,
but untie the donkey.
lakini mfungue punda.
So we are untying donkeys today.
Kwa hiyo leo tunafungua punda hapa.
And from the morning we have been untying the donkey,
Na toka tumeanza kufungua hizo punda,
because the master is saying, I am in need of the donkey.
kwa sababu Bwana amesema ana haja na hizo punda,
And he's not looking for the young.
na yeye hawatazami tu wale wadogo,
Because the end of Malachi,
kwa sababu mwisho wa kitabu cha Malaki
he says, I will send Elijah, and he shall reconcile the heart of the fathers
anasema nitamtuma Eliya naye atapatanisha mioyo ya baba zao, lakini itarudi kwa watoto.
back to the children. So apostolically, Jesus was not coming for a one generation.
Kwa hiyo kitume Yesu hakuja kwa ajili ya kizazi kimoja.
He came for the young donkey and the old donkey.
Alikuja kwa vizazi vyote, kikubwa na kidogo.
And I'm excited because this conference
Na nina furaha kwa sababu kongamano hili
is a conference of young and old donkeys.
ni kongamano la vijana na wazee,
And some men that have been sent to untie them.
na kuna watu wametumwa kuwafungua.
It is not Jesus that untied the donkey.
Sio Yesu anayefungua punda.
He will send an apostle.
Atatuma mitume, atatuma manabii kukufungua wewe,
He will send a prophet to untie you so that you can be ready for master's use.
ili uwe tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana wako.
So Jesus is not the one that unties.
Kwa hiyo Yesu sio yule ambaye anafungua, anatuma watu.
He sent men. You heard the name apostle means the sent one.
Umesikia neno apostle, mtume, manake aliyetumwa.
And this meeting has taken an apostolic dimension.
Na kikao hichi kinatupeleka katika upeo wa kitume.
It took an apostolic dimension in the morning.
Ilitupeleka katika peo ya kitume asubuhi.
So turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor,
Ngeukia jirani yako mwambie jirani,
God is looking for a young donkey
Bwana wako anamtafuta punda kijana na punda mzee kuingia naye Yerusalemu.
and an old donkey to enter Into Jerusalem. The revival that is coming will not be carried by one generation,
Uamsho unaokuja hautabebwa na kizazi kimoja peke yake,
because the entry of Jesus will need the two generations.
kwa sababu kuingia kwa Yesu kunahitaji vizazi viwili.
That is why the young must look for the fathers,
Ndio maana vijana wanapaswa watafute wazee,
and the fathers must pour over the young.
na wazee wajimimine kwa vijana.
Because the Bible says when they entered Jerusalem,
Biblia inasema walipoingia Yerusalemu,
Jesus was not after the celebration.
Yesu hakuwa anaangalia zile sherehe,
He was after restoring the temple.
alikuwa anatazama kurejesha hekalu.
He went and found some money changers.
Alienda akakutana na wabadilisha fedha,
And they were not doing a bad business because they were selling animal for sacrifice.
na walikuwa hawafanyi biashara mbaya hivyo, kwa sababu walikuwa wanauza wanyama kwa ajili ya dhabihu.
But what happened is that the heart of the ones buying was not for the master.
Lakini kilichotokea ni kwamba mioyo ya wale wanaonunua haikuwa kwa ajili ya Bwana.
So they sacrificed without value.
Kwa hiyo wakatoa dhabihu bila thamani.
And religion is when we teach you sacrifice without value.
Come again.
Religion is when we teach you how to sacrifice,
Na dini inakufundisha vile namna ya kutoa dhabihu,
but we don't teach you relationship.
lakini haikufundishi mahusiano.
So you give your tithe, you give your seeds, you partner, but you don't have a relationship with God.
Kwa hiyo unatoa fungu lako la kumi, unatoa mbegu yako, unaendelea kushirikiana, lakini hauna mahusiano na Mungu.
The Bible says he turned over the table of the money changers.
Biblia inasema alipindua meza za wabadilisha fedha,
And he said, my father's house shall be called the house of prayer.
na akisema katika nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi.
And the Bible says, immediately after that,
Na Biblia inasema ghafla punde baada ya hilo,
the blind and the lame came to church.
come on sir,
The blind, the poor, and the lame began to come to church.
vipofu na viwete wakaanza kuja kanisani.
Let me tell you, pastors, when the business of the church becomes the business of God,
Labda nikwambie wachungaji, biashara ya kanisa inapokuwa biashara ya Mungu, watu watakuja tu.
men will come. People are not looking for religion.
Watu hawatafuti dini,
They are not looking for a pastor.
hawatafuti mchungaji, wanamtafuta,
They are looking for Bethel, a house where God can come down.
wanaitafuta nyumba ambayo Mungu anaweza patikana.
That is why Jacob said, I was here and I did not know that the Lord was here.
Ndio maana Yakobo akasema, nilikuwa hapa na sikujua kwamba Bwana alikuwa hapa.
He said, where I have encountered him,
Akasema hapa ndipo nimekutana naye,
I shall call that place Bethel.
nitaita mahali hapa Bethel,
Bethel means the house of God,
maana yake nyumba ya Mungu,
where men encounter God.
mahali ambapo watu wanakutana na Mungu.
But after Bethel, Jacob never went to Bethel.
Lakini baada ya Bethel, Yakobo hakwenda Bethel,
He called that place El Bethel.
aliita ile sehemu El Bethel.
He said, now I have encountered the God of the house.
Akasema sasa nimekutana na Bwana wa nyumba hii.
Oh, listen to me.
Oh, sikiliza nikwambie, kuna makanisa mengi
There are many churches where people have encountered the house,
ambapo watu wamekutana na nyumba, lakini nyakati imefika
but a time is coming where people will encounter the God of the house.
watu watakutana na Mungu wa nyumba hiyo.
Revival is moving from Bethel
Uamsho ni kutoka Bethel kwenda El Bethel,
to El Bethel, that men can encounter the God of the pastor.
watu ambao watakutana na Mungu mahali hapo.
Hallelujah. The time for Moshi to enter El Bethel has come.
Haleluya! Ni wakati wa Moshi kuingia El Bethel imefika.
It's time to have a personal encounter
Ni wakati wa kuwa na mkutano binafsi na Mungu
and to know God for yourself.
na kumjua Mungu kwa wewe mwenyewe binafsi.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Oh my goodness.
Haleluya! Oh, Mungu wangu,
It is good to know
ni vizuri kujua
that the conversation of revival is in East Africa.
kwamba mazungumzo kuhusiana na uamsho yamepatikana hapa Afrika Mashariki.
It is not just in Bishop.
Sio tu kwamba iko ndani ya Bishop,
Even in Kenya, we are talking revival.
hata kule Kenya tunazungumza habari hizi za uamsho.
I met a pastor in Uganda
Nilikutana na mchungaji kutoka Uganda,
who told me, Kenyans, we are waiting for you
akaniambia Kenya tunawasubiri
because we are believing God for revival.
kwa sababu tunamwamini Mungu kwa ajili ya uamsho.
And what you need to know,
Na unachopaswa ujue ni hichi.
the Bible says, when Habakkuk could not understand God,
Biblia inasema Pindi Habakuki alipokuwa hakumwelewa Mungu,
because the Lord told him, I am doing a work you will not understand.
kwa sababu Bwana alimwambia ninafanya kazi ambayo hautaielewa.
Habakkuk said to God,
Habakuki akasema kwa Bwana,
I will stand at my watch
nitasimama mahali pa matazamio ili sasa nione kila unachotaka kusema,
so that I can see what you are going to say. Because the prophets don't hear with their ears.
kwa sababu manabii hawasikilizi kwa masikio tu,
They hear with their eyes.
wanasikia kwa macho yao.
And he said, I want to stand at my watch
Na anasema ninasimama katika kinara cha kutazamia ili sasa nione.
so that I can see. And then the Lord told him, now publish or write.
Na Bwana akamwambia sasa andika hiyo njozi.
And that's where you always get the scripture where people say, publish your vision.
Na ndipo hapo umepata andiko linasema andika hiyo maono yako.
That vision is a prophecy.
Hayo maono ndio huo unabii.
And he said, so that a herald,
Na akasema ili sasa
so that a man can see and run with it.
watu waone na kukimbia nayo.
In 1975,
Katika mwaka 95
a prophecy was published in Mombasa
unabii ulitolewa kule mji wa Mombasa
by T.L. Osborn
na yule mtumishi T.L. Osborn
that there will be an East Africa revival.
kwamba kutakuwa na uamsho Afrika Mashariki.
Now, people are beginning to rise.
Sasa watu wanaanza kuamka,
They are seeing the handwriting in the spirit.
wanaanza kuandika katika vibao,
And the men of the spirit have begun to run with it.
na watu wa rohoni wameanza kuchukua na kuondoka navyo.
There are those who prophesy.
Kuna wale ambao watabiria,
There are those who pick the prophecy and run with it.
kuna wale waliochukua na kukimbia nayo.
We are the generation.
Sisi ndio hicho kizazi, tunachukua chochote kilichoandikwa
We are picking whatever was published in the territories of East Africa.
katika mateka ya Afrika Mashariki, na tuko hapa kutangaza wakati wa udhihirisho ni sasa.
And we are here to declare the hour of manifestation is now. Tanzania, the hour for revival is now.
Tanzania, wakati wa mwisho ni sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
We have waited for long.
Tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu.
Now, this is what we are not going to do.
Sasa hichi ndicho ambacho hatutakwenda kufanya.
We are not going to study how God moved in other years.
Hatutaenda kusoma vile Mungu alitembea katika miaka mingine iliyopita, kwa sababu huwezi ukamweka Mungu katika kifurushi.
Because you cannot put God in a box. How he moved in the day of Abraham
Vile alivyotembea katika siku za Abraham
was not how he moved in the day of Moses.
hazikuwa sawasawa na kipindi cha Musa, ilikuwa tofauti na siku hizo.
It was different in the days of David. We know the moves of God.
Tunajua mitembeo ya kiungu,
And one of the things in my spirit,
na moja kati ya vitu katika roho yangu, na ninakubaliana na askofu,
and I agree with Bishop, and the reason why God is releasing apostolic grace
na sababu hasa kwa nini Mungu anaachilia neema ya kitume
is because the next move of God,
ni kwa sababu mtembeo utakaofuata wa Mungu
we will not be carried by apostles or disciples or bishops.
hautabebwa na maaskofu au mitume.
The days of titles are over.
Siku za vyeo zimekwisha.
The Lord is raising disciples.
Bwana anainua wanafunzi.
The Bible says Paul persecuted the church.
Biblia inasema Paulo alilitesa kanisa,
The apostles were running away from Paul.
mitume walimkimbia Paulo,
But when he entered Damascus, he entered another territory.
lakini alipoingia Dameski aliingia katika mateka mengine.
He never entered into a church.
Hakuingia kanisani tu.
There was a man that had secured Damascus in the spirit.
Kulikuwa kuna mtu ambaye aliacha Dameski
He had secured it in the spirit.
aliiteka katika roho.
And so Paul entered in another territory.
Kwa hiyo Paulo aliingia katika
And the Lord had to introduce him to the owner of the territory.
na Bwana akamtambulisha kwa mmiliki wa mipaka hiyo.
Listen to me.
Nisikilize vizuri hapa.
Apostolic grace is territorial.
Neema ya kitume ni ya kikomando.
We are going beyond denomination.
Tunaenda zaidi ya udini.
You will get out of a name of a church
Utatoka nje ya jina la kanisa lako
and you will begin to see the body of Christ.
na utaanza kuona mwili wa Kristo.
One church cannot take Moshi.
Kanisa moja haliwezi likaichukua Moshi.
You can stop a soldier.
Come on.
You can stop one soldier.
Unaweza ukamzuia mwanajeshi mmoja, lakini huwezi ukazuia jeshi.
But you can never stop an army. Hallelujah.
Haleluya!
When the church gathered, that is the army of the Lord.
Kanisa linapokusanyika, hilo ndilo jeshi la Bwana.
The Church is not a denominational church.
Waliingia kanisani, sio kanisa la dhehebu moja, ni jeshi la Bwana,
It is an army of the Lord. Because we must take territories.
kwa sababu tunapaswa tuchukue mateka,
We must turn down Moshi for Jesus.
tunapaswa tuigeuze Moshi liende kwa Yesu.
Listen, territories are not taken by negotiation.
Sikiliza, mateka hayachukuliwi kwa kukaa mezani na kukubaliana.
We are not United Nations.
Sisi sio taifa lililounganika.
From the days of John the Baptist,
Katika siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu shatabakotaba shatabokoya, watachukua kwa nguvu.
the kingdom of God suffers violent, and the violent shall take it. Does it say by negotiation? They shall take it by force. The Bible says, I was 40, but now I am 85.
Biblia inasema akatabasota. Lakini sasa mimi nina miaka 95,
I am still as strong as I was when I was in my 40.
bado nina nguvu vile nilivyokuwa, na nilipokuwa zaidi ya vile nilivyokuwa miaka 40.
And Caleb said, give me my mountain.
Na Kalebu akasema, nipe mlima wangu, hata kama
Even if the tribe of the Anakim,
kabila la Amaki
that was the tribe of giants.
ambao ndio lilikuwa kabila la mijitu.
When you understand the language of territory,
Unapoelewa lugha za watekaji,
you don't care which giant lives in Moshi.
haijalishi mwenye nguvu gani anaishi Moshi,
You know that this is our mountain.
unajua kwamba huu ni mlima wangu.
And you know the Bible says, before the second coming, that the mountain of the Lord shall be exalted above every mountain.
Na unajua Biblia inasema kabla ya ujio wa Yesu wa pili kwamba mlima wa Bwana utainuliwa na kila mlima.
We did not come to Moshi to build churches.
Hatukuja Moshi kujenga makanisa, tumekuja kuinua mlima wa Bwana.
We came to live the mountain of the Lord. We came to live the mountain of the Lord.
Tumekuja kuinua mlima wa Bwana.
We never came to do church
Hatujaja kwa ajili ya kanisa tu na kuinua washirika,
and raise members. We came to raise kingdom citizens.
tumekuja kuinua raia wa ufalme. Sikia hiyo, uraia wa ufalme.
Kingdom citizens. Turn to your neighbor, tell your neighbor, get out of membership.
Mwambie jirani yako, toka katika wanachama huo.
Tell him that is religion.
Huo ni udini tu.
It is now territory and citizenship.
Sasa ni issue za uraia wa ufalme, kwa sababu ufalme unahitaji.
Because the kingdom is in need. Is someone hearing me?
Mtu mmoja ananisikia?
Oh my goodness.
Oh, Mungu wangu.
God does not give a town to a church.
Mungu hawezi kuupa mji kanisa moja.
God releases a town to the kingdom.
Bwana anatoa mji kwa ajili ya ufalme.
Is someone hearing me?
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Because a church cannot handle a city.
Kwa sababu kanisa haliwezi likamiliki mji.
So when the body of Christ gathers, the Lord gives the city, and then he allocates inheritance to different graces.
Kwa hiyo mwili wa Kristo unapokusanyika mara moja, Bwana ndipo anatoa mji na anapatia urithi kwa neema tofauti tofauti.
Because when you are called with an apostolic grace,
Unapoitwa katika neema ya kitume,
the people that will come are governmental.
watu watakaokuja ni wa kiserikali serikali.
When you are called with prophetic grace,
Unapoitwa katika neema ya kinabii,
you begin to attract businessmen
unaanza kuvutia wafanyabiashara biashara,
because they want to understand time and seasons.
kwa sababu wanataka wajue majira na nyakati.
When you are called with a pastoral grace,
Unapoitwa katika neema ya kichungaji,
you attract the lame,
unavutia ulimwengu,
the lame, the wicked, the weak,
viwete, wale wasio na nguvu, wale ambao hivyo hivyo,
the feeble, and people that need care.
na watu ambao wanahitaji huduma.
That is why some of you, you don't need an apostle, you need a pastor.
Na ndio maana wengi wenu hapa hamuhitaji mtume, mnamhitaji tu mchungaji,
Because you don't carry a government.
kwa sababu haubebi serikali wewe.
So you don't understand why we never came to see you in the hospital.
Kwa hiyo huelewi, huwezi elewa. Come on sir.
Why? Because that is pastoral work.
Kwa nini tunakuja kukuona hospitali? Kwa sababu hiyo ni kazi ya kichungaji.
But apostles are territorial.
Lakini mtume ni mtu wa mipaka.
We raise soldiers and we stay at the gates.
Tunainua wanajeshi na tunasimama katika malango.
Sometimes we look like we don't care.
Wakati mwingine tunakuwaga kama hatujali hivi.
We even tell you, if this is not your church, go.
Tunaweza hata tukakwambia ile sio kanisa lako, ondoka.
We don't need your money.
Hatutaki hata hizo hela zako.
Now that is governmental.
Sasa hiyo ni ya kiserikali.
But a pastor will call you on Monday
Lakini mchungaji atakuita Jumatatu, atakuuliza ibada ilikuwaje.
and ask you, how was service? That is a shepherd.
Huyo Ni mchungaji na tunawahitaji hao.
And we need them. Is someone hearing me?
Kuna mtu ananisikia?
So the Lord is now concerned about the territory.
Kwa hiyo Bwana sasa hivi yuko kwa ajili ya mipaka.
So you better get ready for apostolic dimensions.
Kwa hiyo unapaswa uwe tayari kwa ajili ya peo ya kitume.
Time for babysitting is over.
Muda wa kitotototo umeisha.
Time for Cerelac is over.
Muda wa kula maziwa laini umeisha.
It's time to eat real food
Ni wakati wa kula chakula chenyewe
and begin to chew real bones.
na kuanza kula mifupa,
Because there is a level that you need.
kwa sababu kuna peo unayohitaji.
You cannot enter by Cerelac.
Hauwezi ukaingia kwa hiyo Cerelac.
Hallelujah.
Haleluya.
So you better get ready.
Kwa hiyo kuwa tayari.
And apostles don't walk alone.
Na mitume hawatembeagi peke yao, wanatembea na manabii.
They walk with prophets. Leave these ones who are selling anointing oil.
Waacheni hao wanaouzauza mafuta ya upako wao.
The man of God said those are men in business.
Mtu wa Mungu alisema hao ni wafanyabiashara tu wa kawaida.
Real prophets
Manabii wenyewe wa ukweli kweli ni kama Sila.
are like Silas. That's why they arrested Paul and Silas.
Ndio maana wakamkamata Paulo na Sila,
Because Paul, apostle,
kwa sababu Paulo ni mtume, Sila ni nabii.
Silas, prophet. These two anointings,
Hizi upako mbili hizi
they are very key in foundations.
ni muhimu sana katika msingi.
That's why they never prayed at 10.
Ndio maana hawakuomba saa 10,
They waited at midnight 12.
walisubiri mpaka usiku wa manane,
Because 12 is the number of government.
kwa sababu 12 ni namba ya kiserikali.
They waited for governmental hour.
Walisubiri muda wa kiserikali
Because another government was in jail.
kwa sababu serikali nyingine ilikuwa imefungwa.
And as they prayed, these were foundational graces.
Walipoomba, hizi zilikuwa ni neema za msingi.
The Bible says the foundation of the jail
Biblia inasema ni misingi ya gereza ikaanza kutikisika.
began to shake when the prophetic and the apostolic is released.
Neema ya kitume na kinabii inapoachiliwa,
Foundations of the jail, foundations of Moshi will begin to shake, and the gates will be laid open.
misingi ya jela, misingi ya Moshi itaanza kutikisika na mageti yatafunguka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That's why some of us pray at midnight.
Na ndio maana wengine wetu hapa tunaombaga usiku wa manane.
It's not that God hears our prayers at that time.
Sio kwamba Mungu anasikia maombi yetu wakati huu,
It is because that is the government cabinet meeting time.
ni kwa sababu hiyo ni wakati wa kiserikali kukaa.
Oh, for intercessors, you begin at 3.
Kwa wana maombi nyinyi mnaanzaga saa 9, na ni njema sana kuanza.
And it is good. Everyone with his position and office.
Kila mmoja na nafasi yake na ofisi yake.
You will wake up at 12, you will not pray.
Utaamka saa 10 na saa 6 na hautaomba.
That hour we scatter and bind.
Huo wakati tunatawanya na kufunga,
Because it is the hour to stretch apostolic power.
kwa sababu ni saa ya kuinua neema ya kitume.
Someone asked me, Pastor, you don't get tired of binding devils?
Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, hauchoki kumfungafunga huyo shetani?
I told him when Paul entered in Ephesus,
Nikamwambia Paulo alipoingia mji wa Efeso
he discovered there was a goddess called Diana.
aligundua kwamba kuna miungu pale.
For Ephesus to open up, he had to bind that goddess.
Kwa Efeso kufunguka, alipaswa afunge yule mungu aliyekuwa anaabudiwa pale.
And after he was bound, he planted Timothy.
Na alipomfunga akampanda sasa Timotheo mwanaye.
And Timothy was pastoring a church of 100,000 members.
Na Timotheo alikuwa anachunga kanisa la washirika 100,000,
Because an apostle bound
kwa sababu mtume alikuwa amefunga.
the ruling power of the town.
Yule alikuwa anatawala mji.
So our work is binding and scattering.
Kwa hiyo kazi yetu ni kufunga na kukimbiza.
That is why some churches succeed in towns.
Na ndio maana makanisa mengine yanafanikiwa mjini,
Because a man was binding and scattering.
kwa sababu kuna mtu alifunga akakimbiza.
And you see people coming to church.
Na unaona watu wakija kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord told me, Pastor,
Bwana akaniambia, mchungaji,
don't even put a church sign.
usiweke hata kibao cha kanisa.
People come to church because there is a church sign.
Watu hawaji kanisani kwa sababu kuna kibao likubwa hapo.
He told me, I'll teach you the biblical pattern.
Akaniambia nitakufundisha misingi ya kibiblia.
Our church is 3 years old.
Kanisa letu lina miaka 3.
He told me this is the pattern.
Akaniambia hii ndio siri.
Apostolically.
Kitume.
Men are not in town.
Watu hawapo mjini.
Men are at the gates.
Watu wapo kwenye mageti yao.
Pastor Rashid was there.
Pastor Rashi alikuwepo.
We announced 1 week apostolic crusade.
Tukatangaza wiki moja ya mkutano wa kitume.
He mentioned the scripture in Ephesians 3:10.
Ametaja andiko la Waefeso 3:10.
Apostolic crusade is not for soul winning.
Mikutano ya kitume haiko kwa ajili ya kupata watu waliookoka wapya.
It is for addressing and telling principalities and powers.
Ni kwa ajili ya kukutana na ngome ambazo zinazuia.
You do a crusade not for people, but to tell the rulers of darkness that Jesus Christ is Lord.
Unafanya mkutano sio kwa ajili ya watu, lakini kuambia wamiliki wa huo mji kwamba Yesu ni Bwana.
So we did 1 week crusade.
Kwa tukahitaji wiki moja ya mkutano, na kila usiku wa manane,
And every midnight, 1 hour at the gates.
siku moja, lisali moja tukiwa getini.
So we located the gates of the city.
Kwa hiyo tukahesabu mageti ya ule mji,
And I will send a pastor and a team.
na nikatuma mchungaji na timu,
Because men are not in their houses. Men are in the gates.
kwa sababu watu hawapo kwenye majumba, wapo kwenye mageti.
When the gates open, the church is full.
Mageti yanapokuwa yanafunguliwa, kanisa lazima lijae.
And we began to pray at the gates.
Tukaanza kuomba pale kwenye mageti.
As I'm standing here, we moved from one service to two services.
Ninapoongea hapa, tumetoka kuwa na ibada moja, sasa hivi tuna ibada mbili.
Now we have a problem because the place is too small.
Sasa hivi tuna tatizo kwa sababu sehemu ni finyu mno.
Now we need to look for a 4-acre land.
Kwa sasa hivi tunahitaji eka 4,
Because men are not in houses.
kwa sababu watu hawapo majumbani, watu wapo kwenye mageti.
Men are at the gates. When you understand that secret, you will tell the Lord, open my eyes.
Unapoielewa hiyo siri, utamwambia Bwana, fungua macho yangu,
Show me the gates of Moshi.
nionyeshe mageti ya Moshi,
Because the members of your church,
kwa sababu hawa ndio washirika wa kanisa lako, hawa ndio raia wa ufalme wako.
the citizens of the kingdom, they are not. That's why people, they hear you sing and they pass.
Ndio maana watu wanakusikia unaimba hizo tenzi zako na wanakupita.
They hear you shout and they pass.
Wanakusikia unapiga kelele lakini wanakupita,
Because men are at the gates.
kwa sababu watu wapo magetini.
Is someone hearing me?
Kuna mtu ananisikia?
You can put even posters all over
Unaweza ukaweka hata bango maeneo yote na hakuna atakayekuja.
and no one will come. Because men don't come because of advertisement.
Watu hawaji kwa sababu ya matangazo.
You advertise in the spirit.
Unatangaza katika ulimwengu wa roho.
Listen to me.
Nisikilize vizuri.
The Bible says in the upper room,
Biblia inasema katika kile chumba cha juu
they never came because they heard the tongues.
hawakwenda kwa sababu tu walikuwa walisikia ndimi.
Walisikia ndimi. The Bible says there was a sound
Biblia inasema kulikuwa kuna mvumo
like of a rushing mighty wind
kama upepo uliovuma ambao ulijaza ile nyumba.
that filled the house. The Bible says when they heard the sound,
Biblia inasema walipoisikia ile sauti
they went where the sound is.
walienda kule ambako sauti ilitokea.
That sound never came from theology.
Hiyo sauti haikutokea kwenye theolojia, ilitokea mbinguni.
It came from heaven. It came from heaven.
Ilitokea mbinguni.
Men are not looking for a bishop.
Watu hawatafuti maaskofu, wanatafuta waliobeba majibu.
They are looking for carriers of that sound. If you can carry that sound, they will look for you.
Kama umebeba hiyo sauti, watakutafuta.
That is why John never said, I am John.
Na ndio maana Yohana hakusema mimi ni Yohana, alisema mimi ni sauti.
He said, I am a voice. He never said, I am a prophet.
Alisema mimi ni nabii.
He said, I am a voice.
Alisema mimi ni sauti.
What gives relevance to your ministry?
Kinachokupa ushirika na huduma yako
It is when you get the voice of Zion
ni mpaka unapopata ile sauti ya Zayuni na ukaanza kuitamka hiyo sauti.
and begin to amplify that voice. Listen to me.
Nisikilize,
The Bible says the word of God was rare
Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu katika siku za Nabii Samueli,
in the days of Samuel until
mpaka akuwafundisha namna ya kumsikia Mungu.
hear God. He jumped that curriculum.
Aliruka hiyo karikulamu hiyo.
Because why should I teach you and he's not talking?
Kwa nini sasa nikufundishe wakati haongeagi?
And that is why Samuel had a voice.
Na ndio maana Nabii Samueli aliposikia sauti akakimbia kwa Eli,
He ran to Eli. Then he went back and slept.
akarudi akalala.
Then he went back to Eli.
Akarudi kwa Eli.
Eli realized God could be speaking.
Akagundua kumbe Mungu anaweza ongea.
Now this is the challenge.
Sasa hapa ndipo changamoto inapoanzia.
Eli knew the voice of God,
Eli alijua sauti ya Mungu,
but he was not where God was speaking.
lakini hakuwepo pahali ambapo Mungu alikuwa anaongea.
There are people who know the things of God,
Kuna watu ambao wanajua vitu vya Mungu,
but they are not where he is.
lakini hawapo pale Mungu anapopatikana.
They have testimonies of 10 years ago.
Wana shuhuda zilizochacha za miaka 10 iliyopita.
The last healing miracle happened 10 years.
Miujiza ya mwisho iliyotokea ilikuwa miaka 10 iliyopita.
They know the voice of God.
Walijua sauti ya Mungu.
The Bible says Eli used to stay at his usual place.
Biblia inasema Eli alikuwa anakaa katika sehemu yake ambayo alikuwa anakaa kila siku.
It is called usual place.
Inaitwa sehemu ya kila siku.
It is a place of comfort.
Ni mahali ambapo unapumzika.
But the Bible says Samuel slept next to the ark of God.
Lakini Biblia inasema Samueli alikuwa analala kando ya sanduku la agano.
There was a man in his usual place.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa anakaa mahali pake pa kila siku.
There was a boy next to the ark.
Kulikuwa kijana anakaa pembeni ya sanduku.
Is there a man that can get out of their usual place
Je, kuna mtu ambaye anaweza akatoka katika hiyo sehemu ya kila siku
and go back where God used to speak?
na kwenda mahali ambapo Mungu huwa anaongea?
So there are two people.
Kwa hiyo kuna watu wawili.
One that is hearing God
Mmoja ambaye anamsikia Mungu
and does not know the voice of God.
lakini haijui sauti ya Mungu.
Another one knows the voice, but it's not where God is speaking.
Mwingine anajua sauti lakini hayupo mahali ambapo Mungu anaongea.
Moshi, God is still speaking.
Moshi, Mungu bado anaongea.
The problem is, where are you?
Tatizo ni wewe uko wapi?
There are people that went to their usual place.
Kuna watu huwa wanaenda kwenye sehemu zao za kila siku, na baada ya kubarikiwa hatuwaoni tena kwenye maombi.
After they were blessed, we no longer see them in prayer. After the job came, we no longer see them on Saturday.
Baada ya kazi kupatikana hatukuoni tena ukija kwa ushirika.
For practice.
Come on.
For practice.
Kwa ajili ya mazoezi.
Now Samuel blew two chances.
Samueli alipoteza nafasi mbili.
Eli was not sure about the third one.
Eli hakuwa na uhakika kuhusu.
He said, my son,
Akasema, mwana wangu,
that voice disappeared from Moshe long time ago.
ile sauti iliondoka kutoka Moshi siku nyingi na hata tukakatisha tamaa.
We even gave up. And then he said, if he speaks again,
Akasema kama anaongea tena,
if he speaks again, I am not sure.
kama ataongea tena, mimi sijui, sina uhakika.
You have wasted two chances.
Umepoteza nafasi mbili,
I don't know whether he will speak.
sijui kama ataongea, lakini nimekuja kusema
But I came to say, he's still speaking. He's willing to speak again.
bado yuko anaongea,
He's willing to speak again.
yuko tayari kuongea tena.
He said, if he speaks again,
Akasema kama anaongea tena, niko hapa Bwana.
just say, here I am, Lord. Don't tell him your problems.
Come on.
Don't tell him your problems.
Usiniambie matatizo yako, kwa sababu anayajua kuliko wewe.
Because he knows them. Because this God is always looking for a man who stands in the gap.
Kwa sababu Mungu huyu anatafuta mtu mmoja ambaye atakaa katika.
Tell him, Lord, here I am.
Nimwambie Bwana niko hapa, kwamba hata leo bado anamtafuta mtu huyo ambaye anaweza akaipata sauti hiyo.
Even today, he's still looking for a man that can pick his sound. Is it not sad
Je, sio huzuni
that Eli had to ask Samuel what God is saying?
kwamba Eli alienda kumuuliza Samueli nini Mungu anasema,
Yet he knew where God speaks.
wakati alijua pale Mungu alipoongea?
God, the problem is not that the fire went out.
Tatizo sio kwamba moto uliondoka.
The problem is when we bought cars, we became busy for prayer.
Tatizo ni kwamba tuliponunua tu magari tukaanza kudoji maombi.
The problem is that when the church got 100 members,
Tatizo kanisa lilipofikia kwa shirika 100, sasa hivi unaweza ukalipa kodi ya nyumba na wanatoa vizuri shekeli,
and now you can pay rent, and they are giving well, you no longer go where God is speaking.
hauendi tena kule ambako Mungu alikuwa akiongea.
Now you're watching who is doing what on TV.
Sasa unaanza
You're watching who is doing what on TV.
kuangalia nani anafanya nini kwenye TV,
And you're importing a sound.
na unaanza kuleta muziki kutoka nje na muziki mwingine mpya
Another sound, which was not the sound that made them to come.
ambao kumbe haikuwa ni huo muziki ambao uliwafanya watu waje.
Hiyo sauti, they came because of a sound.
Hiyo walikuja kwa Sura ya kwanza mstari wa 6.
There was a man sent from God.
Kulikuwa kuna mtu ametumwa kutoka kwa Mungu.
Not man, a man.
Sio watu, ni mtu huyu mmoja.
God does not operate with crowds.
Kwa hiyo Mungu huwa hafanyi kazi na watu wengi.
He's not the God of men, he's the God of a man.
Sio Mungu wa wengi, ni Mungu wa mtu huyu mmoja.
Because we can go 12 of us.
Kwa sababu tunaweza tukaenda 12, lakini mmoja tu ambaye ndiye anamtafuta.
12, but only one is after him. That's why I say there was a man sent from God.
Na ndio maana akasema kuna mtu alitumwa na Mungu.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. He was not sent from a theology school.
Hakutumwa kutoka kwenye shule ya theolojia.
The question is, who sent you?
Swali ni hili, nani aliyekutuma?
That was the question.
Hilo ndilo swali.
Paul, we know.
Tunamjua Paulo, Yesu tunamjua.
Jesus, we know. Who?
Wewe ni nani?
They were asked, who sent you?
Nani kakutuma?
Because one of the apostolic work is to send.
Kwa sababu moja kati ya kazi ya mitume ni kutuma.
And when you are sent, devils don't acknowledge tongues.
Na unapotumwa, shetani atambui
Tongues.
ndimi.
The devil acknowledges rank.
Shetani anatambua vyeo, mamlaka.
You see, if I'm sent by the president
Kama nimetumwa na rais
to the member of parliament,
kwa watu, kwa wanachama wa bunge,
and I come to Moshi, and I get to the gate, and I say I want to see the member of parliament, I have a message from the president.
na nimekuja Moshi na nikaingia getini na nikasema nataka niwaone wabunge wote na ujumbe kutoka kwa rais,
Because of the one who sent me,
kwa sababu ya yule aliyenituma.
I tell you the way I'll be treated.
Nakwambia vile nitakavyohudumiwa.
It is an honor to be sent of God.
Ni heshima sana kutumwa na Mungu.
I say it is an honor to be sent of God.
Nasema ni heshima kutumwa na Mungu.
It is an honor that God can look at a town
Ni heshima kwamba Mungu anaweza akatazama mji na kukuona wewe akutume.
and send you. That's why Paul said to Timothy,
Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo,
I now charge you, Timothy,
sasa ninakutuma wewe Timotheo mbele za Mungu
before God, whom we will all stand before
ambaye wote sisi tutasimama mbele zake na kutoa hesabu.
and give an account. He says, preach the word.
Akasema hubiri neno,
The miracles will come when you preach the word.
miujiza itakuja pale pindi tu utakapohubiri neno.
Don't help the word.
Usilisaidie neno,
Don't make it look cool.
usilifanye liwe linaonekana vizuri.
You preach the word.
Wewe lihubiri lizima lizima,
The word is already powerful.
neno tayari limekwisha tiwa nguvu lenyewe.
That's why Paul said, "Woe unto me
Ndio maana Paulo akasema, ole wangu mimi
if I don't preach the gospel."
kama sitahubiri hii Injili.
And then he says, it is not the preaching that is powerful.
Akasema sio mahubiri ambayo yana nguvu.
He said, this gospel
Akasema hii Injili ya ufalme ndiyo nguvu ambayo inaleta wokovu.
of the kingdom is the power unto salvation. He never said the preaching of this gospel.
Hakusema mahubiri ya Injili hii, alisema Injili hii yenyewe ndiyo
He said this gospel is the power.
nguvu yenyewe.
When I read that word, I discovered the gospel is already powerful.
Pamoja. Niliposoma tu hiyo nikagundua kumbe injili yenyewe ina nguvu yake yenyewe tu.
Let me tell you what the gospel is.
Labda nikwambie injili ni nini.
You know, when Bishop Jonah was speaking,
Unajua Askofu Yona nilipokuwa anaongea
I knew I have a friend in the spirit
nikagundua nimepata rafiki katika roho,
because he's a man of research.
kwa sababu ni mtu wa kutafuta.
And then when Bishop was speaking,
Askofu Kalinda alipoongea
I said, I've never met this preaching. This is a walking book of Proverbs.
nikasema sijawahi kukutana na hichi kitabu cha Mithali kinachotembea.
You need to listen and listen well.
Unahitaji usikilize na usikilize vizuri,
Because there is what he was saying.
kwa sababu kama kuna vitu alikuwa anavisema na kuna vitu vingine alikuwa anavimaanisha.
There is what he was saying. And there is what he was meaning. So you might hear what he was saying and might not
Wewe Alitumwa kutoka kwa Mungu.
The problem is not being sent.
Tatizo sio kutokutumwa.
The problem is, will you maintain the fire
Tatizo ni kwamba je, utaubakisha huo moto ubaki
until when he comes,
mpaka pale atakapokuja tena?
he can give witness of you?
Je, anaweza akatoa ushuhuda wako?
Now listen, let us look at John 5
Sasa sikiliza, hebu tuangalie Yohana 5
from 33.
kutokea mstari wa 33.
Oh Jesus.
Oh Yesu, Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Ghost is here. Hallelujah.
Haleluya.
Oh my goodness. Now, can we put it in English, sir? Hebu tuiweke kizungu hapo. Kiswahili nitajiuma ulimi.
Si ndio sasa?
Nini? You have sent John and he has testified to the truth. Now go to 34. We will explain. Go to the next one. Next one, 34. The one I'm reading for 35 and 36. Not that I accept human testimony, but I mention it that you may be saved. So Jesus and the people carried the testimony of John.
Kwa hiyo Yesu na watu walibeba ushuhuda wa Yohana.
So, you know there is a difference of being sent
Unajua kuna tofauti kati ya kutumwa
and staying sent.
na kubaki kwenye kile ulichotumwa.
There are many people that lost their testimony after sent.
Kuna watu wengi sana walipoteza ushuhuda baada ya kutumwa.
Yes, they were sent, but man came and they lost their testimony.
Ndio walitumwa, lakini mtu akaja kati na akapoteza ushuhuda.
Women came and they lost their testimony.
Mwanamke akaja na akapoteza ushuhuda.
Now, this is Jesus testifying about John.
Kwa hiyo huyu ni Yesu anamshuhudia Yohana.
Let us see the secret of John.
Hebu tuone siri ya Yohana sasa.
Go to the 5.
Nenda kwenye 35.
Everybody read. John was a lamb that did what? Burn. It is after burning that it became light.
Ni mpaka alipochomwa ndipo akatoa uzima.
He says John was a lamb burning.
Anasema Yohana alikuwa ni kondoo wa kuchomeka.
Not kondoo, taa
Taa inayochomeka.
Now, for those who've done physics,
Kwa wale ambao wamesoma physics, kuna balbu za aina mbili.
there are two bulbs. The modern one called energy saver.
Kuna ile ya kizungu zaidi ya kisasa inaitwa inayotunza nguvu, mwanga, inayotunza mwanga.
Energy saver. Now, it is never hot.
Sasa huwa haipatagi joto ile,
You put it in charges.
unaiweka pale inakuwa ina charge.
When lights go off, you just take the bulb and put it somewhere.
Mwanga ukiondoka, unaichukua ile balbu unaiweka sehemu nyingine.
Those who are old,
Wale ambao wazee kidogo
they will tell you there was another bulb
watakwambia kulikuwa kuna balbu ya aina nyingine ambayo ilikuwa ikiwaka
that used to light, and you could not change it with your hands.
na huwezi ukaibadilisha kwa mikono yako,
Because before it brought the light,
kwa sababu kabla haijaleta nuru
there was something called a filament that used to burn.
kulikuwa kuna kitu kinaitwa filament ambayo ilikuwa inawasha hiyo balbu,
And it is the burning that produced the light.
na ndio ile ya kuunguza ambayo ilikuwa inaleta nuru.
Listen to me.
Nisikilize,
You must be burning inside
unapaswa uwe umeunguzwa ndani yako
so that you can produce light.
ili sasa 90 days of fasting.
Ni siku ambazo nilimaliza siku 90 za kufunga na kuomba.
Listen, grace came for fasting.
Sikiliza, neema huja kwa kufunga.
It
Ilikuja kwa kufunga.
I am not taking pride in how long.
Sichukulii kwamba sikujivunii, sikujua kwamba ni muda mrefu.
Hata sikujivunia. Because there is a time I tried 40 days.
Kuna wakati nilijaribu siku 40.
On day 7, the Lord told me stop.
Siku ya 7 Bwana akaniambia acha.
And I asked him why.
Nikamuuliza kwa nini?
I was praying for power.
Nilikuwa naomba kwa ajili ya nguvu.
The Lord told me, if you pray, seek to know me, the whole of me, not a part of me.
Bwana akaniambia, kama unaomba, omba kunijua mimi mzima mzima, sio kasehemu tu kama mimi.
So that you don't build a ministry on power.
Sasa ili sasa usijenge huduma katika nguvu tu peke yake.
You build a ministry on Christ.
Unajenga huduma kwa Kristo.
And the grace was not there.
Na neema haikuwepo.
So this time we went to honor a father.
Kwa hiyo hile ikaniambia niheshimu baba.
And as we honor that father,
Na nilipoheshimu yule baba,
he took us to his prayer place.
akatupeleka mahali ambapo anaomba.
And this is what he told us.
Na hichi ndicho alituambia.
When a judiciary cannot decide a matter
Pindi mahakama haiwezi ikaamua kesi pale unapokuwa hadharani, wanakwenda katika chumba cha ndani.
in public, they go to a private chamber. He said, now this is my private chamber.
Sasa hichi ndicho chumba changu cha ndani.
When he prayed,
Alipoomba,
grace for prayer was released.
neema ya maombi ikaachiliwa.
And the Lord told me 90 days.
Na Bwana akaniambia siku 90.
And then he told me, in the last 30 days, I want you to do midnight prayer for 30 days.
Na Bwana akaniambia katika siku 30 za mwisho nataka ufanye maombi ya usiku kwa siku 30.
And it ended in Nigeria,
Na nikamalizia kule Nigeria,
where I found another father of prayer.
nilipokutana na baba mwingine wa maombi.
Now listen, we pray, that is where we burn.
Sikiliza, tunaomba, hapo ndipo tunachomeka.
On the pulpit, we are releasing light.
Katika madhabahu tunaachilia nuru, lakini kuna mahali waga tuna.
But there is a place we burn. If you are a pastor and you don't burn,
Kama wewe ni mchungaji na hauunguzwi,
if you are a worshiper and you don't burn,
kama wewe ni mwabudu na hauungui mahali,
you can sing a song
unaweza ukaimba wimbo
and the same song will be sung by a burning worshiper.
na wimbo huo ukaimbwa na mwabudu ambaye anaunguaga,
And they will discover there is a difference.
na watagundua kuna tofauti hapa.
Same choir,
Kwaya ni moja hiyo hiyo,
different levels of burning.
lakini level ni tofauti za kuungua.
Tell your neighbor, tell your neighbor, neighbor, you must burn.
Mwambie jirani yako, jirani, lazima uungue.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it was at that area that I discovered
Ndipo hapo nikagundua
that there are levels of burning,
katika hatua hii sasa kuungua,
because there are levels of manifestation.
kwa sababu kuna zile hatua za udhihirisho.
The first level is called, the Lord told me there's a level called the stove level.
Hatua ya kwanza, Bwana akaniambia kuna hatua inaitwa hatua ya stove, jiko la Mchina.
Stove. Yeah, I am finishing. That level, you burn for warmth.
Hiyo hatua unaunguzwa
For warmth.
kwa ajili ya kupata joto, na wengi wako hapo,
And many believers are there. And then they cool down very He called the disciples.
Akawaita wanafunzi wakalala.
Then they slept. And Jesus prayed.
Yesu akaomba, vitu vitatu vikatokea.
And three things happened. The first level was the prayer of the storm.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya jiko la mchina.
That level changes your face.
Hiyo hatua huwa inabadilisha sura yako.
The Bible says he prayed until his countenance, his face changed.
Biblia inasema aliomba mpaka uso wake ukabadilishwa.
Many believers, they have changed face but not changed life.
Waumini wengi huwa wanabadilisha sura lakini hawajabadilisha maisha yao.
They are still oppressed by demons.
Come on.
They are still oppressed by demons.
Bado wanateswa na mapepo, lakini wana sura ya furaha, wana sura ya kupenda.
But they have a face of joy. They have a face that loves. So they have just changed the face.
Kwa hiyo wamebadilisha tu sura.
Then Jesus continued in prayer.
Yesu akaendelea kuomba, akaendelea kuchoma.
He continued burning. Guess what the Bible says? Now there was change of clothes.
Ona sasa Biblia inavyosema, mavazi yake yakabadilishwa.
And at that level is now environmental change.
Sasa katika hiyo hatua mazingira sasa ndipo yanaanza kubadilika.
Your business begins to prosper.
Biashara yako inaanza kutanua, ndoa yako inaanza kutanua,
Your marriage begins to prosper. Your children begin to prosper.
watoto wako wanaanza kutanua, hata wachawi hawawezi kukugusa.
Even witches cannot touch you. As a pastor, that is the level
Kama mchungaji, hiyo ndio hatua unapaswa kufika,
where we can pray for handkerchiefs.
ambapo tunaweza tukaombea hivi vitambaa,
Because now we have something to release to the handkerchief.
kwa sababu tuna kitu cha kuachilia kwenye vitambaa.
It is called virtue.
Hiyo inaitwa upako.
Men can hold our garments
Watu wanaweza wakashika mavazi yetu na wakapona.
and they will get healed. But the third level, that is the level of revival.
Lakini hiyo sasa ya tatu, hiyo ndio sasa hatua ya uamsho.
He prayed until heaven visited earth.
Aliomba mpaka mbingu zikatembelea dunia,
And the dwellers of heaven,
na wale wakaaji wa mbinguni, Elia na Musa, wakatoka katika ulimwengu wa roho wakafika mpaka chini.
Elijah, Moses, left the realm of heaven and came to earth. Because heaven, there is a level you pray and angels begin to walk in church.
Kuna hatua unaomba, malaika wanaanza kutembea kanisani.
There are times you enter in prayer and you can sense there is a heaven visitation.
Kuna wakati unaingia kwenye maombi na unahisi kabisa kuna mtembeo wa kiungu hapa.
How do you pray until dwellers of heaven come on earth?
Unawezaje ukaomba mpaka wakaaji wa mbinguni wakakutembelea hapa chini?
That means it is called now that one you have shifted a dimension.
Hiyo ina maana umetoka kwenye hii peo ya kawaida,
You have shifted a dimension.
umetoka kwenye peo hiyo.
And I tell you, at that level of prayer,
Na nakwambia katika hiyo hatua ya maombi,
that level no man can stand.
hiyo hatua hakuna mwanadamu anaweza simama mbele.
That's when men lie flat
Hapo ndipo wanadamu waga wanalala chali, na hatuwezi tukasema
and they cannot speak in words. They just groan.
ni kwamba tu tunakuwa tu kama tunaugua.
And you can see the two men that joined Jesus
Na ukaona wale watu wawili walioungana na Yesu walikuwa watu wa maombi,
were men of prayer. Because he had invited disciples to prayer.
kwa sababu alikuwa amewaalika wanafunzi kuomba na wakaamua kulala.
They decided to sleep. So men of prayer came to back him up.
Kwa hiyo watu wa maombi wakaja kumtia moyo.
Peter woke up
Petro akaamka
and he saw that dimension.
na akaona hiyo peo, akasema, Yesu, tunajenga vibanda hapa vitatu
He said, Jesus, we build three tabernacles because we want to sustain that environment.
kwa sababu tunataka tuhifadhi huu uwepo.
He never said, I don't have school fees.
Kama msema
He never said, I don't have house rent.
hakusema sina pango la nyumba.
When he saw that glory,
Alipoona tu ile kubadilika,
he said, all I need is this.
akasema ninachohitaji chochote ni uwepo tu.
There is a level you don't mention needs.
Kuna hatua hauwezi ukasema mahitaji yako.
That is the level you say, all I need is you, Lord.
Hiyo ndio hatua unayosema yote
All of your power, all of your presence.
yote nayotaka ni uwepo wako wote.
We need to take the church there.
Tunahitaji tulichukua kanisa tulipeleke hapo.
I'm about to say something that theologians might stone me.
Nakwenda kusema kitu ambacho wanatheolojia watanipiga mawe pengine.
Moses was made a god
Musa alifanywa Mungu alipokuwa ameenda kwa Farao.
when he was going to Pharaoh. That's a very high promotion.
Hiyo ni kuinuliwa kwa hali ya juu,
Because what Moses did not know is that gods don't mess up.
kwa sababu Musa alichokuwa ajui ni kwamba Mungu wako hakosei, miungu wao hakosei.
And the day was told to speak to the And it was supposed to be hit once only.
Na ulipaswa upigwe mara moja.
So he messed up.
Na alipokosea Bwana akamwambia,
The Lord told him, God never escorted him.
Mungu akumsindikiza.
God told him, go in that mountain and die.
Mungu alimwambia nenda katika ule mlima na ufe,
Because God don't mess up.
kwa sababu Mungu huwa hakosei.
Okay. The same God meets Zachariah.
Mungu huyo huyo ndiye alikutana na Zakaria.
Zachariah is told your wife will get a child.
Zakaria aliambiwa mke wako atapata mwana.
He asked how, he's told you won't speak.
Aliposema kivipi, akamwambia hutaongea.
And the same God goes to Mary.
Ndio Mungu huyo huyo alienda kwa Mariamu akamwambia na itakuwaje?
And Mary asked, how will this be? And the angel said, sit down.
Na malaika akamwambia kaa chini, Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
The Holy Spirit will come upon you. We are of different ranks.
Sisi ni watu tofauti.
There are people that meet the same angel.
Kuna watu watakutana na malaika huyo huyo na akasema,
And they come say, And another one meets the same angel
na mwingine akakutana na malaika huyo huyo
and says, blessed is me among all women.
akasema nimebarikiwa mimi katika wote.
Oh, Jesus. That is the time I stopped using David as an example of immorality.
Ndipo hapo nikaacha kumtumia Daudi kama mfano wa uzinzi.
And you know David messed up and God said, what is your rank in the spirit?
Unajua Daudi alifanya makosa baada akasamehewa. Wewe level yako
You might mess up and die.
unaweza ukakosea na ukafa tukakuzika mchana mchana.
You are not David.
Wewe sio Daudi, wewe Daudi wewe.
So Moses is told, go and die.
Kwa sababu Musa aliambiwa nenda kwenye mlima ukafe mwenyewe.
And so Moses died mysteriously.
Na Musa akafa.
And the Lord showed him Canaan.
Na Bwana akamuonesha
Canaan.
Kanaani.
And he told him, you will not enter.
Na akamwambia umeiona ile, hutaingia.
But listen to me.
Sikiliza.
In that heavenly atmosphere,
Katika ule uwepo wa kiungu,
the activity was happening at Mount Olives in Canaan.
shughuli zilikuwa zinaendelea katika ule mlima wa Mzeituni.
So Moses entered Canaan in the spirit
Musa aliingia Kanaani katika roho kwa maombi.
by prayer. It might be too heavy, you'll get it tomorrow.
Inaweza ikawa nzito, utaipata kesho hiyo.
The Lord said, Moses, you won't enter Canaan.
Bwana alimwambia Musa, hautaiona Kanaani.
But when Jesus created an atmosphere,
Lakini Yesu alipotengeneza ule uwepo,
Moses showed up in Canaan.
Musa aliingia Kanaani.
Because Akasema sasa tunaweza enda.
Let us go. Twende kilindini.
God cannot meet your human need
Mungu hawezi kukutana na mahitaji yako ya kibinadamu
before he meets the kingdom need.
kabla hajakutana na mahitaji ya kifalme,
There are vessels that must be surrendered.
kwa
Vessels surrender.
sababu kuna vyombo vinapaswa viwekwe, vinapaswa vijisalimishe.
And when it comes to the time of your human need,
Na inapofika wakati wa mahitaji yako ya kibinadamu,
please don't make the mistake of Peter.
usifanye kosa la Petro.
He told Peter was washing nets.
Alimwambia Petro alikuwa anaosha neti, ilikuwa ni wingi.
Plural. He told him, carry your nets and let's go.
Alimwambia beba neti zako.
The man carried one net.
Yule jamaa eti alibeba moja.
How do I know?
Nimejuaje?
Because the harvest was for the nets he was washing.
Kwa sababu
And that is why Peter invited other men
na ndio maana Petro akawakaribisha wale majirani wengine walikuwa wanafua,
that never gave their vessel.
ambao hawakutoa vyombo vyao.
But I love Peter.
Lakini nampenda Petro, nampenda vizuri kabisa, kwa sababu baada ya kuona yale mazao mavuno,
But I love him passionately. Because after he saw the harvest, he abandoned the harvest and pursued the God of the harvest.
akaachana na mavuno na kumfuata Mungu wa mavuno.
When you begin to see the church grow, leave the growth, pursue the one aliyokupa ukuaji.
Unapoanza kuona kanisa linakuwa, achana na huo ukuaji, mfuate Bwana.
That pursuit is not easy.
Hiyo kazi sio rahisi,
But I don't like Peter very much. I love Elisha.
lakini simpendi Petro sana, nampenda Elisha.
Elisha did not abandon.
Elisha hakuacha tu mavuno yake,
He was plowing with his 12 plow.
alikuwa analima na zile ng'ombe,
He was running
Ili kuona matokeo nje, ni lazima tuandike katika ulimwengu wa roho nini tunataka kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunataka tuwashe moto ndani yako. Nasema nataka moto uwake ndani yako. Hiki kitu ambacho tunakipokea katika siku hizi, Mungu anataka akichochee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tutakuwa na masaa 9 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 9 alasiri, masaa 9 ya maombi na kuwepo mbele za Bwana. Haleluya. Pastor T atakuwepo na watumishi wa Mungu wote tulioko hapa tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunaanzisha kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini amesema mtumishi wa Mungu neno moja kwamba lazima sisi tuishe, lazima tuungue ndani ili kutoa matokeo nuru yetu kwa nje. Najua umekuja katika kongamano hili. Hebu mwambie jirani yako, umekuja katika kongamano hili. Usiku usilale tu. Haleluya. Ni kweli umepewa sehemu nzuri ya kulala. Haleluya. Lakini usiku usilale tu, anza kuungua ndani yako. Hebu mshike jirani yako mwambie anza kuungua ndani yako. Mwambie fanya mazoezi, anza kuungua ndani yako. Mwambie anza kuungua ndani yako. Mwambie anza kuungua ndani yako. Tunataka tukitoka hapa uso wetu unang'aa. Tunataka tukitoka hapa mavazi yetu yanang'aa. Tunataka tukitoka hapa mbingu zimefunguka. Oh, haleluya! Sema lazima ning'ae uso. Lazima mavazi yangu yang'ae. Lazima mbingu yangu ifunguke. Sema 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 lazima nifunguke.
Lazima nifunguke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tunataka tukitoka hapa tuwe kama vile Musa alivyoshuka katika mlima wakati amebeba zile mbao mbili.
Yes. Yes.
Wana wa Israeli walipomuona, na nikwambia waliona nuru iking'ara.
Yes. Yes.
Nataka tukitoka hapa, kutoka tuking'ara kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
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 Sema sitabaki vile nilivyo.
Sitabaki vile nilivyo.
Huduma yangu haitabaki vile nilivyo.
Huduma yangu haitabaki vile nilivyo.
Maisha yangu yatabaki vile nilivyo.
Maisha yangu hayatabaki vile nilivyo.
Ninakataa, ninakataa kuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa kuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu.
Sitaomba kawaida.
Sitakuwa mtu wa kawaida.
Sema sitaomba kawaida.
Sitaomba kawaida.
Sitasoma neno kawaida.
Sitasoma neno kawaida.
Sitafunga kawaida.
Sitakuwa kawaida.
Ninakuwa mtu wa tofauti.
Sitakuwa mtu wa tofauti.
Ninakuwa mtu wa tofauti kwa jina la Yesu.
Ninakuwa mtu wa tofauti kwa jina la Yesu.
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 Oh yes.
Yes, Lord.
Wale tunaotaka upako wa kitume saa 6 usiku inatuhusu.
Yes. Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Mwambie haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie saa 6 inatuhusu.
Saa 6 inatuhusu.
Kwa sababu lazima tugeuze majira ya serikali.
Lazima tugeuze majira ya serikali.
Lazima tugeuze The good thing is, jambo jema ni hili, jambo zuri ni hili.
Yes. Ndio.
Hii sio kwa ajili ya pastors. Hii ni kwa ajili ya disciples.
Ya kwa ajili ya wanafunzi.
Hii ni kwa ajili ya wanafunzi. Unaweza ukawa mtu tofauti katika eneo lako la kazi.
Yes.
Unaweza ukawa mtu tofauti kwenye eneo lako la biashara. Unaweza ukawa mtu tofauti pale katika masomo yako.
Yes.
Unaweza ukawa mtu tofauti pale Mungu amekuweka.
Yes.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Jumamosi masaa 9 yananihusu.
Jumamosi masaa 9 yananihusu.
Yananielewa. Waliokuwepo mwaka jana wananielewa, tulikuwa na masaa 7 mbele za Bwana.
Yes.
Mwaka huu tuna masaa 9. Hujanielewa. Nasema mwaka huu tuna masaa 9.
Amen.
Masaa 9.
Amen.
Hupaswi kupanga kukosa Jumamosi, kwa sababu ni wakati wa tofauti sana.
Yes. Yes.
Huu ndio wakati wa kuignite. Mwambie jirani yako wakati wa kuwasha.
Wakati wa wakati wa kuwashwa, wakati wa kuwashwa, wakati wa kuwashwa, wakati wa kuchochea, wakati wa kukoleza kile ambacho.
Ignite. Ni wakati wa kuwashwa, wakati wa kuchochea, wakati wa kukoleza kile ambacho unakifanya. Na Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nianze leo, nianze kuungua.
Yes. Lazima, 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 lazima.
Ninaanza kuungua, kuungua katika neno, kuungua katika maombi, kuungua katika declaration. Lazima kuanzia leo nianze kufanya matamshi.
Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima, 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 kwa jina la Yesu.
Lazima kuanzia leo nianze kutafiti. Lazima kuanzia leo nianze kuchunguza. Lazima nichunguze. Lazima nichunguze. Lazima nichunguze. Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Huu sio wakati wa kukosa.
Ndio. Asante Yesu.
Baba, asante.
Asante Yesu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor T.
Asante Bwana.
Asante for the grace that has been operating this evening.
Asante Bwana.
Asante kwa sababu Mungu, we have seen a new dimension and new level of revelation.
Yes. Asante Bwana.
Asante kwa sababu tumeiona apostolic grace, Lord, ikifanya kazi mahali hapa jioni ya leo.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Ninakurudishia sifa, ninakurudishia adhamu, ninakurudishia utukufu.
Yes. Asante Yesu. Ndio Bwana.
Sisi tunapungua ili wewe uinuliwe.
Ndio Bwana.
Sisi tunashuka ili wewe uwe mkuu sana.
Yes Lord. Ndio Bwana. Uwe mkuu wa kwako pekee.
Utukufu ni wako pekee, adhama ni yako pekee, heshima na ukuu na uweza ni wako, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Na tumpe Yesu Kristo.
Yes Lord. Thank you, Jesus.
Thank you Jesus. Mwambie jirani yako lazima uungue. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi hapa tuko mahali hapa kwa ajili ya maombi mpaka saa 2 asubuhi. Haleluya.
Amen.
Tumia muda huu kuhakikisha unachochea ndani yako.
Yes. Amen.
Usio wakati tu ambao unapoteza muda, hebu njoo. Usije tu ukasema nimekuja kulala na mapumziko.
Yes. Yes.
Umekuja kuwa ignited. Amina.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina.
Mungu akusaidie na Mungu akupiganie katika jina kuu la Yesu Kristo.
Asante. Asante Bwana.
Na Mungu akubariki sana. Tutakuwa kesho tunaendelea tena kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku tutakuwa na maombi hapa.
Yes. Yes.
Alafu saa 2 mpaka saa 3 tutapata kifungua kinywa mahali hapa, na saa 3 juu ya alama tutakuwepo hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Watumishi hawa wa Mungu waliohudumu leo watakuwepo, na kesho anaongezeka Apostle Nixon Osumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima kieleweke. Mwambie lazima kieleweke. Mungu awabariki sana. Usipange kukosa katika siku ya kesho. Lakini nalo tangazo nyingine moja la muhimu sana, kama ni mchungaji na una kanisa maeneo ya Moshi, sio mbali sana na hapa, na unatamani kupata mgeni mmojawapo kati ya hao aje ahudumu katika kanisa lako Jumapili inayokuja. Rudia, Jumapili inayokuja unataka mmoja kati ya watumishi hao aje abariki maisha yako katika kanisa ambalo unalichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo unione na mimi nijue kanisa lilipo, na mimi nitakupa utaratibu na namna ya kumleta mtumishi huyu pale ili aweze kulibariki kanisa la Bwana ambalo unalichunga. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wako kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa ajili ya kutumika katika ufalme. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Baba, ninakushukuru sana. Nataka nimlete Pastor Elizabeth ili aweze kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili yetu, kutuombea kwa ajili ya jioni hii ya leo.
Zaidi sana kuomba kwa ajili ya chakula pia ambacho tunacho. Karibu sana Pastor. Amina. Hallelujah.
Amina. Fungua tu kinywa chako mshukuru Mungu kwa maneno yako. Najua kuna vitu vingi sana umesikia siku ya leo ambao Mungu alitaka uvisikie. Kuna mwanzo mpya umeanza katika maisha yetu. Hebu fungua tu kinywa chako mshukuru huyo Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ambayo tumekuwa na wakati mzuri sana mbele zako kusikia, lakini kujifunza mambo mengi kutoka kwako Mfalme. Tangia asubuhi Bwana umetumia watumishi wako kwa namna tofauti sana kuzungumza na maisha yetu. Kuna mambo mengi na kuna siri nyingi ambazo Mungu umezifunua katika maisha yetu. Najua kuna namna kila mmoja umezungumza naye kwa namna tofauti. Mungu, ninakusihi sasa ukatusaidia kulitendea kazi neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukalitendea kazi neno lako katika jina la Yesu Kristo. Lakini naachilia nguvu mpya ndani yetu kutuwezesha tunapoanza tena kesho kukutana mahali hapa, tuje na katika hali ya kutamani tena kusikia kutoka kwako na kujifunza kutoka kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninaombea watoto wako jioni ya leo, naomba ukawalinde, ukawatunze, ukawahifadhi, ukawaweke salama katika jina la Yesu. Wakawe salama Mfalme katika usiku wa leo, ukawaamshe kuzungumza na wewe na kuendelea kutafakari neno lako katika kile ambacho wamejifunza katika siku ya leo. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ukaendelea kutudirect na kutuonyesha maeneo yote ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi kwa ajili ya kubadilika katika maisha yetu. Ninaachilia neema yako juu ya maisha ya kila mmoja ni katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao Mungu alikuwa wakati mgumu sana kuelewa vitu katika siku ya leo, naomba kufungua ufahamu wao Bwana, ili kesho wakapate kuwa na wepesi wa kuelewa kile kinachoendelea mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunasihi uweza wako na nguvu yako kwenda pamoja na sisi katika jina la Yesu. Nakabidhi na kila maisha kila mmoja mikononi mwako, kwa walinde, kwa watunze watoto wako. Lakini tunabariki chakula na vinywaji ambavyo vitaenda kutumika jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Tafadhali nisisitize kwamba kuanzia saa 3 semina inaanza, lakini saa 10 tunakuwa ni kongamano la watu wote. Naomba watu mshirikishe watu na mualike watu wengi zaidi. Amina. Amina. Natamani watu wengi waje wasikie kitu kizuri ambacho Mungu anaachilia katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu amezungumza, amesema si kwa huu uamsho si kwa ajili ya wachungaji, ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Kila mmoja anahitaji uamsho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Shalom.